Sasa hivi washakuwa, ingawa wanaonekana ni wajukuu, lakini washakuwa watu wazima. Washakuwa watu wazima. Unaona? So yeah man, they're good. I think watakuwa na, kama nilivyokuambia, kuelekea Afro East Carnival kutakuwa na press conference nyingi nyingi tofauti. So nadhani IBRAAH atafanya kwa wakati wake, ANJELLA atafanya kwa wakati wake, Kili atafanya kwa wakati wake, Chidi pia, hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain hapa how I feel and how it's gonna
Mwana Has_Billion Harmonize amejibu na amegusia ile kauli ambayo DIAMOND PLATNUMZ alizungumza wakati anafanya exclusive interview nje ya mipaka ya Tanzania. Anaizungumzia nchini Uingereza, yani London, Uingereza, lakini Harmonize ameijibu kwa utofauti kidogo. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha namsogeza karibia kila mwana Has_Billion, karibia na kila update ambayo anakuwa nimeipokea. Wacha nimkaribishe mgeni. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende tuisikilize hii exclusive interview na namna ambavyo anafunguka Harmonize kuhusiana na IBRAAH ANJELLA kuitwa wajukuu na mwanamuziki DIAMOND PLATNUMZ. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
La mwisho.
La mwisho, okay, la mwisho.
Ah, sure.
Umemzungumzia Harmonize sana. Yaani hatujaona namna ambavyo unawazungumzia wasanii wa Konde Music Worldwide, namna ambavyo wamejipanga kuwapaki stage ya Afro East Carnival. Wakati huo huo pia gusia kidogo namna ambavyo Harmonize atashirikiana, I mean Konde Music Worldwide itashirikiana na record label nyingine nyingine kuwaita wasanii kuperform pamoja, hata wasanii ambao sasa hivi tunahisi wametoka record label fulani wako kwenye record label ambayo inaanza kutoka taratibu kama ambavyo walitoka.
Sasa sijui nataka nizungumzie kipi. Unasema okay. Nime note kwamba namzungumzia sana Harmonize kuliko wasanii wengine wa Konde Music Worldwide. Usisahau kwamba Harmonize pia ni msanii, sio manager wa nini. Alafu wasanii wa Konde Music Worldwide washakuwa wakubwa. Unamzungumzia mtu kama hivyo IBRAAH. Yeye mwenyewe anaweza kuunguruma akazungumza na vitu vikaenda. Washakuwa wasanii wakubwa. Of course mwanzo ilikuwa ni stress. Ukizungumza kama hivi lazima umtaje IBRAAH, umtaje ANJELLA hivyo. Lakini sasa hivi washakuwa, ingawa wanaonekana ni wajukuu, lakini washakuwa watu wazima. Washakuwa watu wazima. Unaona? So yeah man, they're good. I think watakuwa na, kama nilivyokuambia, kuelekea Afro East Carnival kutakuwa na press conference nyingi nyingi tofauti. So nadhani IBRAAH atafanya kwa wakati wake, ANJELLA atafanya kwa wakati wake, Kili atafanya kwa wakati wake, Chidi pia, hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain hapa how I feel and how it's gonna be. Lakini pia Uhuru Stadium, ukizungumzia stadium, Uhuru Stadium unazungumzia uwanja mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, especially hapa nyumbani, especially hapa Dar es Salaam.
Mwana Has_Billion, hiyo ndo exclusive, na kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na update zote ambazo nakuwa nimezipokea. Hakikisha unakuwa sehemu ya Has_Billion kwa kusubscribe na kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuzipokea update zingine ambazo zitakuja hapo baadaye.
Ina uwezo wa kubeba uwanja una uwezo wa kubeba watu wengi. Excuse me. Podium ni ndogo. That's one means love. Thanks for the support, all the medias. Hii mic inaonaga sana kwenye interview za usiku, si interview za usiku zile. Naionaga. Unaweza kutusaidia bwana? It's gonna be crazy. Yeah, basi hapo hapo ni sawa. I think hapo ni sawa. So yeah. Kwa hapo eh. Yeah, usiku hii. Katibu wa mambo. Hapo fresh na nashukuru. Nashukuru. So yeah.
Samahani. So niendelee kwa kusema kwamba Uhuru Stadium ni kati ya viwanja vikubwa sana Tanzania na tumechagua pale, tunahisi kabisa kwamba tutapata ule wakati wa kujumuika kwa pamoja na kwa wingi tuwezavyo. So niwakaribishe sana yeyote ambaye anatizama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetizama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa. Tuwatangazie tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine niwahakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kutokufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skills wa kuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa, lakini this time around my team wameni promise kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania, na wasanii wenu mnavyotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu familia zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakachoendelea tulikuwa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi. So na watakuwa wanafika kwa season, wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii wakiwa wanafika tutaangalia jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja kajiandaa hivi na huyu kaja kajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa unatoa. Tukuombe tafadhali sasa hivi endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, follow official account ya Afro East Carnival, lakini pia follow our media partners TVE, EFM, lakini pia ni kuombe tu uregister sasa hivi, nenda kwenye www.seek.com kwa sababu ya matukio yote na kila update zote zitakuwa live.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.